Yes, bana, wananchi Young Africans unaweza kusema kwamba hawapoi kabisa mara baada ya mechi ya jana kumalizika dhidi ya Medeama pale Ghana, kwa kushuhudiwa pia mechi ikimalizika kwa sare ya goli 1-1. Klabu ya Young Africans tayari imeshatoka katika mji wa Kumasi, mji ambao waliutumia kucheza mchezo, na wameshafika mji wa Accra pale Ghana, mji mkuu wa taifa la Ghana, tayari kwa ajili ya safari ya kuja nyumbani Tanzania wakipitia Addis Ababa. Lakini mambo yalikuwa ni mengi sana mara baada ya Yanga kushindwa kupata ushindi katika mchezo wa jana, jambo ambalo watu wengi walikuwa wanafikiria inawezekana ingekuwa rahisi wao Young Africans kupata matokeo ya ushindi. Sasa meneja wa habari na mawasiliano kutoka Young Africans amezungumza mengi sana kuhusiana na mchezo wa siku ya jana, na kupitia VOT Media tutakupa nafasi ya kumsikiliza kujua kinaga ubaga nini ambacho kimsingi amekizungumza. Lakini kabla ya kwenda mbali, kumbuka kulike, kucomment na kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification ili uwe wa kwanza pia kuzipata na kuzinyaka taarifa zetu. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media. Ukiandika hivyo utakuwa unatupata vizuri na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Mara baada ya mchezo kumalizika, ni kama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe ameingia ubaridi hivi, kwa sababu amezungumzia ugumu wa mechi zilizo mbele yao Disemba hii baada ya jana kucheza mechi ya tatu ya ligi ya mabingwa bara Afrika ugenini na kupata sare ya 1-1 dhidi ya Medeama. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika Champions League, tunaondoka Kumasi, Ghana asubuhi na tutaingia Dar es Salaam, Tanzania inshallah saa 3 dakika 40 usiku. Saa 3 dakika 40 usiku ataingia ya Dar es Salaam. Dua zenu ni muhimu wananchi, timu ifike salama na tuanze pamoja maandalizi ya kuzichanganya vyema karata zetu mwezi Disemba. Kuna mechi nyingi ngumu muhimu back to back, hatutakiwi kuteleza hapa. Tushikamane na kila mmoja atimize jukumu lake ili furaha iendelee kubaki Jangwani. Hiyo ni kauli ya meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Young Africans Ally Kamwe akizungumza kuhusiana na hilo. Lakini pia kuna hesabu kadhaa hapa, hesabu ni kali sana ili Yanga wapate nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Kwanza kabisa kuna hesabu ya Yanga kushinda mechi zake zote mbili nyumbani dhidi ya Medeama, lakini pia ile mechi dhidi ya CR Belouizdad, wakishinda mechi zote mbili watafikisha alama 8 kwa sababu hivi sasa wana alama 2. Wakati huo pia waombee CR Belouizdad wapoteze mechi dhidi ya National Al na Medeama pia apoteze mechi dhidi ya National Al. Ikitokea hivyo National Al atakuwa na alama 14, Yanga alama 8. CR Belouizdad na Medeama atakayeshinda atakuwa na alama 7 na atakayepoteza atakuwa na alama 4. Ikitokea ametoa sare basi itakuwa ni alama 5 kwa kila mmoja. Hivyo Yanga ataenda kwa kuwa na jumla ya alama 8. Hayo ni mahesabu makali. Yaani mahesabu makali ya Young Africans namna gani ambavyo anaweza akavuka kutoka hii hatua iliyopo ili kuweza kwenda hatua inayofuata. Lakini pia sababu nyingine ni Yanga kushinda mechi zake zote mbili zilizosalia na ile mechi ya tatu dhidi ya National Al, basi kimahesabu apate walau sare, atafikisha jumla alama 9, alama ambazo bado zitamtaka aiombee Mamelodi, aiombee National Al pengine afunge moja kati ya hizi timu ili apate nafasi ya kusonga hatua inayofuata. Ni jambo la kusubiri kuona hesabu hizi zitatimia na wananchi wataenda hatua robo fainali ama wataishia hatua ya makundi ambayo kimsingi ni hatua yao ya ndoto na malengo yao pia yalikuwa hapo kabla msimu kuanza. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote na hizi ni taarifa tu za kimichezo. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.